Baba, Baba, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova.
Tamani Yesu. Horinda rabasai.
Baba, unatujua tulivyoingia, unatujua kuingia na kutoka kwetu Baba.
Tamani nguvu yako Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya ratiba hii, asante kwa ajili ya mjoli wako Baba anapoenda kusimama kuleta neno la uzima. Baba, tuandae tayari nyoyo zetu ziwe tayari kupokea, ziwe tayari kubarikiwa, ziwe tayari kuinuliwa, ziwe tayari kukubali neno lako Baba. Baba, asante, maana mbele yetu lipo neno lako la uzima. Nenda katuguse Baba, nenda katuponye Jehova, mahali ambapo Mungu tumepungua, nenda katuongeze tena Baba, nenda katuinue tena Baba, nenda kafanye jambo jipya asubuhi ya leo Baba, tukuone Baba, huyu akuone, mama huyu akuone, kijana huyu akuone, mtoto huyu akuone, kupitia neno la uzima. Sante Baba, sante Jehova, tuko mbele zako Baba. Ondoa moyo wa jiwe ndani yetu, weka moyo wa nyama ambao uko tayari kusikia. Tunayo kiu ya kusikia Baba, kama vile aya la Bwana aioneavyo shauku mito ya maji, mioyo ya wanakalangalala, tunakuonea shauku asubuhi ya leo. Baba, leta lako la uzima, nasi tuko tayari kupokea kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasikia amina ni ndogo sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Wazazi wangu shikamoni. Mmeamkaje? Ninafurahi sana, ninabarikiwa ninaposikia kwamba mmeamka salama. Mola yasema. Ni jambo jema sana wazazi wetu kuendelea kuwaona mkiwa hai, maana ninyi ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Mola yasema kabisa. Kwa kila itwapo leo tuna haki ya kumwambia Bwana asante kwa namna anavyowatunza, kuwalinda, kuwaepusha na kipindi hichi cha uzeeni. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Hebu mpe Mungu makofi mengi na vigelegele. Mbele yenu mimi ni Festo Mtumbe kwa wageni. Ninaitwa Mwalimu Festo Mtumbe. Ninapatikana katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania Kalangalala. Ni kijana wa Masanyiwa, niko chini ya uongozi wake kama mchungaji wangu, baba wa kiroho. Kwa hiyo ukienda Kalangalala utanipata hapo. Bwana asifiwe sana. Kabisa. Kwa neema ya Mungu amenipa mke mzuri tu, Gete, na watoto watatu. Na tuko naye mahali hapa. Ni vizuri angesimama tu hapo alipo, amepiga na kamiwani leo safi kabisa. Mola Gete. Mola asema. Kwa hiyo niwakaribisheni sana siku ya leo. Karibuni sana nyumbani kwetu, hapa ndo Kalangalala, na usiache kuja. Bwana asifiwe sana. Usiache kuja. Siku ya leo watu wa Mungu tutapata nafasi ya kujifunza kidogo kuhusiana na swala la laana. Laana ndo wazo kuu na ndo somo letu la siku ya leo. Tunazungumzia habari za laana siku ya leo. Hiyo ndio wazo letu kuu na ndo somo ambalo tutakaotembea nalo kwa siku ya leo, kupata nafasi ya kutafakari maneno ya Mungu. Laana kwa haraka haraka ni kinyume cha baraka. Bwana asifiwe sana. Laana ni kinyume cha nini? Cha baraka. Lakini hasa ni neno ambalo mtu hutamkiwa ili apatwe na mabaya. Bwana apewe sifa. Yaani mtu anatamkiwa neno ili kwamba katikati ya maisha yake, katikati ya namna anavyotembea, akutane na mabaya wala sikutane na mema. Hiyo ndio laana. Ya kwamba huko unakoenda Hautakaa ukapata mtoto, hiyo ndio laana. Huko nako kwenda hautakaa ukamiliki fedha, hiyo ndio laana. Yaani ni maneno au ni neno ambalo mtu utamkiwa ili asikutane na mazuri, akutane na mabaya katika maisha yake. Hiyo ndio maana halisi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:14 hadi 17, Mwanzo 3:14 hadi 17, ili kuleta maana halisi na kupatia nguvu maana yangu, ni kwamba neno la Mungu nasemaje, mtu wa Mungu, kama umefika?
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya,
Akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Safi sana, endelea.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Safi sana. Safi sana.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako,
na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
kwa utungu utazaa watoto. Na unaweza ukaishia hapo, utasoma hata ukiwa nyumbani. Bwana asifiwe. Haya maneno ni maneno ya laana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno hili ni la muhimu sana Mkristo kulifahamu, kwa sababu laana imechangia sana kwa maisha tunayoyapitia leo ya shida. Kumbuka mtu wa Mungu, nia ya Mungu kwetu sisi ni kuishi maisha mazuri siku zote. Ndio maana mwanzo alianza kumwandalia mwanadamu mazingira yake ya kuishi. Hakumuumba mwanadamu siku ya kwanza, hakumuumba mwanadamu siku ya pili, hakumuumba mwanadamu siku ya tatu, hakumuumba mwanadamu siku ya nne. Mwanadamu aliumbwa wa mwisho. Kwanza aliumba mazingira ya mwanadamu ili akija mwanadamu aishi maisha mazuri. Hiyo ndio nia ya Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Na hata aliporuhusu kwamba Yesu aje atufie sisi baada ya kuamini Yesu, ni kwamba yale maisha ya mwanzoni ndio anayotaka tuyaishi leo, sio kuishi maisha ya mateso mpaka leo. Hivi naeleweka ninachokisema watu wa Mungu? Hiyo ndio nia ya Mungu, ni kwamba tuishi maisha mazuri, tusiishi maisha yenye shida, maisha ambayo yamejaa machozi. Nia ya Mungu kila siku ni kwamba tuwe katika maisha mazuri. Bwana apewe sifa. Mola asema. Sasa laana ni mbaya sana. Laana ni mbaya sana. Unaweza ukalaaniwa leo, ukaishi maisha mazuri leo na usijue kwamba umelaaniwa. Bwana asifiwe. Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza ukalaaniwa leo na usijue kwamba umelaaniwa. Unaona una afya nzuri, unaona unaishi vizuri, kumbe uko ndani ya laana. Laana inaweza ikakamilika ndani ya muda mfupi au ndani ya muda mrefu. Unaweza ukafa laana ambayo umetamkiwa na usione, lakini watoto wako wakafanya hivi. Bwana asifiwe. Nakwambia hivi, unaweza ukalaaniwa leo, nakwambia mtu wa Mungu. Unaona baraka, umesoma, umemaliza masomo yako, unamiliki pesa ndio, lakini watoto wanaokuja kuwazaa watafanya hivi. Ndio maana sisi kama watu ambao tunamwamini Kristo ni vizuri kufahamu somo hili, kwa sababu litusaidie kutengeneza mazingira mazuri yetu sisi na kizazi kinachokuja. Kama hatuna nafasi ya kutazama huko mbele, tuna shida, maana miaka tunayoishi ni midogo mno. Hakuna anayeishi miaka 200 sasa hivi. Mola asema. Kwa hiyo kwa wakati ambao Mungu amekupa nafasi ya kuishi, hakikisha ya kwamba unaishi katika mazingira mazuri ili wale wanaokuja na wao waishi katika mazingira mazuri. Laana inaweza kukuchanganya. Kuna watu wanamiliki pesa, ndiyo Mungu amekupa pesa, lakini ndani mwako magonjwa hayaachi. Bwana asifiwe. Magonjwa hayakuachi. Unaweza ukawa na afya njema, Lakini umaskini haukuachi. Mola asema haya maisha yanatutesa, haya maisha yanatusumbua. Kwa hiyo ni vizuri kama watu ambao tunamwamini Kristo kulifahamu somo hili, itatusaidia sana. Kutokana na muda wangu nikupe vyanzo tu, nikupe vyanzo vya laana. Laana inatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Namba moja, andika, ni Mungu mwenyewe ndiye anayelaani. Chanzo namba moja ni Mungu mwenyewe. Tulisoma kitabu cha Kumbukumbu 11:26 ambacho kinazungumzia habari ya kwamba mbele yako nimeweka nini? Baraka na nini? Aliyeweka baraka na laana ni nani? Mwanadamu yeyote hana uwezo wa kukulaani mtu wa Mungu. Sema amina. Mtu anaposimama kukupa maneno ya kijinga, sema amina kwamba haiwezekani. Sema amina. Aliye na kibali cha kulaani, aliye na uwezo wa kulaani ni Mungu peke yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9, unaona vile ambavyo Bwana alichipusha miti, mti wa ujuzi wa mema na mabaya aliuweka yeye mwenyewe. Sema amina. Nasema hivi, aliye na uwezo wa kulaani ni Mungu peke yake. Sema amina. Haleluya. Sasa huyu ndiye chanzo namba moja ambaye anatuambia ya kwamba ili tusiwe ndani ya laana, tuhakikishe ya kwamba tunasikia sauti yake na kutembea katika maagizo ambayo ametupa. Niko haraka kidogo. Chanzo namba 2. Bwana asifiwe. Chanzo namba 2. Vyanzo hivi kuanzia namba 2 mpaka nitakakoelekea, hivi vyanzo vimepewa kibali na Mungu mwenyewe kulaani. Naeleweka alichokisema watu wa Mungu, eh? Ni vyanzo ambavyo Mungu mwenyewe ametoa kibali hivi vyanzo viwe na uwezo wa kumlaani mwanadamu. Narudia tena. Hivi vyanzo vingine vitatu au vinne ninavyokwenda kuleta kwako ni ambavyo Mungu mwenyewe alipatia kibali, alitoa kibali kwamba utalaani na wewe utalaani na wewe utalaani na wewe utalaani. Kwa vyote vinalaani kwa kibali cha Mungu. Kwanza ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Chanzo namba 2 ni nani? Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yeyote unayemwona mbele yako, ishi naye kwa tahadhari sana. Bwana asifiwe. Afanye vibaya, afanye vizuri, huyu mtu anayetakiwa kumhukumu ni Mungu aliyempa nafasi hiyo. Kwa hiyo uwe makini. Unaweza ukaishi maisha magumu. Unaweza ukaishi maisha magumu. Kuna watu wa Mungu tuko tunawaombea usiku na mchana, tunawaombea. Mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, mwaka wa nne unapita, wa tano unapita, shida haiishi. Mtu wa Mungu, kama ni chini ya laana, na kuhakikishia hivi, ni ngumu sana mpaka utambue wapi ulipoanguka ili upate nafasi ya kurekebisha, ndipo maisha yako yataongoka. Na kuhakikishia. Kwa tunapokuwa tunaishi na watumishi wa Mungu, tuishi nao kwa tahadhari sana. Maana jukumu letu sisi ni kuabudu. Jukumu letu sisi ni kwenda kanisani kumwabudu Mungu, sio kwenda kuwateta watumishi wa Mungu, sio kwenda kuwazungumza au kuwajaji. Mungu anasema hivi, hao niachieni mimi, niachieni mimi. Somaji wangu, hebu nisaidie, soma Isaya. Isaya 44. Isaya 44 24 hadi 26. Unisomee hapo.
Neno la Mungu linasema,
Na liseme.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandaye mbingu pekee yangu, nienezaye nchi.
Yes. Sema hivi. Yes.
Na ni nani? Tarudia. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? 25. Nizitanguyaye ishara za uoga, za uongo, Na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma yeye hekima wenye hekima, na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Nilithibitishaye neno la utumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Asante. Nifungulie kitabu cha Kutoka pia 32, 31 hadi 35. Kitabu cha Kutoka. Nisaidie wale si hapa mara moja. Kitabu cha Kutoka 32 mlango huo, sura ya mstari wa 31 hadi 35. Kutoka 32, 31 hadi 35. Amen. 31 hadi 35.
31 Hadi 35 neno la Mungu linasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Amen. Wametenda dhambi kuu, Safi sana.
Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi.
Usimame kidogo hapo bosi. Musa anasema hivi, anamwambia Mungu, hao watu walichokifanya, mimi kama mtumishi wako nasema hivi, ikiwa utawasamehe dhambi zao, mimi unifute. Kisha Mungu akasemaje?
Narudia.
Yes.
Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, Na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika.
Safi sana. Na kusihi
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Basi sasa, uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake.
Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa Safi sana. Endelea.
Tazama, malaika wangu atakutangulia.
Tazama, Atakutangulia.
Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia, nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao.
Pamoja na hayo, siku nitakaowajilia, nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao. Mola yasema Hapana kucheza.
Yesu. Nimalizie. Bwana akawapiga hao watu
Akawapiga watu
kwa walioyafanya,
kwa walioyafanya, kwa walivyoifanya ile ndama Haleluya!
kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni alifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee somo la mwisho. Hebu fungua tena kitabu cha mwisho, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24. Na Mungu anasemaje, mtu wa Mungu?
Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23, Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa.
Naliseme Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Safi sana. Wakamfanyia mzaha, wakamwambia, mwenye upaa, Paa wewe mwenye upaa.
Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani Kwa jina la Bwana.
Wakatoka dubu wawili, wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Wakatoka dubu wawili mwituni, Unaweza ukaishia hapo. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu unayemuona aliyeitwa na Bwana, muogope sana. Na ndio maana washauri watumishi wa Mungu, epukeni sana kuwa na hasira, kuwa na haraka ya kutamka maneno. Haijalishi ni mume wako, haijalishi amekuoa, ni kitu kingine tofauti kabisa. Haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mjomba wako. Mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, ishi naye kwa tahadhari sana. Akiumizwa na wewe, ana uwezo wa kumwambia Mungu kitu kikafanyika. Hata kama ni kadogo, kaogope. Mwala asema kabisa. Mtu anaitwa mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Bwana, mpe heshima yake. Haijalishi.
Unamzoea, mpe heshima yake. Chanzo namba 2, mzazi. Namba 3, sema amina.
Amen.
Nazungumzia namba 2 kutokana na wale wanaoruhusiwa na Mungu kulaani. Sema amina. Kwa hiyo ni namba 3.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ni mzazi. Mola yase bange.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mzazi ana uwezo wa kutamka laana na baraka kwa ajili ya maisha yako. Maneno anayoongea baba yako, maneno anayoongea mama yako, uwe makini sana. Jitahidi mama yako azungumze maneno mazuri kwa ajili yako, baba yako azungumze maneno mazuri kwa ajili yako. Haijalishi ameongea mabaya, wewe unaishi maisha mazuri kwa sasa. Laana iko pale pale, utaionja tu. Inaweza ikatimia ndani ya siku 2, inaweza ikatimia ndani ya siku 3. Kuna watu wamefikia kiwango mpaka mama yao anavua nguo ile ya ndani, anaivua hivi, anaipiga hivi, anamwachia laana. Mama kufikia kuvua nguo ya ndani. Ndugu yangu, usijifariji. Hata kama utasoma, utamiliki vyeti unavyovijua, ipo siku hii itakutafuna. Ipo siku itakutafuna. Watu hawa nao wataja, tuishi nao kwa tahadhari. Narudia tena, tuishi nao kwa, hata kama tumezoeana, tuishi nao kwa tahadhari. Nakwambia, unajua msemo wa kuwa uyaone unatoka wapi? Si kwa wazazi. Leo hamna shida. Kuwa utayaona mwanangu. Naona bado wewe ile kuwa uyaone sio neno jema. Ni laana kwako. Bwana asifiwe. Kuwa ufanyeje? Uyaone. Kijana mmoja alisoma kwa taabu sana. Baba yake alikubali kwamba mimi sitaishi maisha ya kifahari. Wazee wetu kuna wakati wanaacha kuishi maisha mazuri. Sio kwamba wana uwezo. Mtu anakaa na shati moja miaka 5. Lakini sio kwamba ana uwezo, anajibana ili kijana wake asome. Akajitahidi kijana akasoma, akamaliza masomo yake. Kijana akapata kazi. Baba akasema at least hapa nimepumua. Mungu asante umenipa neema, at least kijana wangu mambo yamekaa vizuri. Kijana kule alikoenda kusoma kule, akapata binti mwingine wakapendana huko chuoni. Bwana asifiwe. Unajua masomo ya zamani wasomi walikuwa ni wachache sana. Sio kama leo. PhD zingine ziko zinakuja tu, ndugu tayari daktari eti. Mbona tulikuwa tu hapa juzi tayari wewe ni doctor eti. Ndio masomo ya leo. Lakini zamani ili upate cheti tu cha masters miaka 7. Mwanasema, yaani unasoma kweli. Baba kajibana. Mwanae alipopata kazi akataka kumwoa binti ambaye wamekutana naye chuo. Akasema hamna shida. Wakaanza maisha. Baba akawa mara kwa mara kwenda kumuona kijana wake, mara kwa mara kwenda kumuona kijana wake, mara kwa mara kwenda kumuona kijana wake, anaenda anarudi. Wakati mwingine tunaona kama hizi ni kero watu wa Mungu, na wewe utazaa. Unanisikia? Leo unavimba, oh niko handsome, na wewe utazeeka. Oh nini, una mzigo unaishaga. Yaani usione kwamba ulivyo leo kwamba ndivyo utakavyoendelea kuwa. Unaona kama vile baba yako ni kero, mama yako ni kero, kuwepo nyumbani kama vile ni shida. Mke akadiriki kusema ya kwamba siwaambie wazazi wako kama ni shilingi ngapi wanatudai tuchange tuwalipe. Ndugu, huna cha kumlipa mzazi. Sidhani kama unaweza kumpa shilingi ngapi mama yako au baba yako kwamba nakulipa. Sidhani. Hiyo hela ipo. Yaani hicho kiwango huna huo uwezo. Kijana naye kwa ujasiri akamfuata mzee. Mzee, yani naona mara kwa mara mnakuja na mama nini. Mimi nataka tu nifanye jambo moja. Hebu niambieni basi mimi nifanyeje? Niwalipe. Mzee hakujibu. Akakaa kimya. Wakawaacha ameenda kazini, mama na baba wakaenda kazini. Akabaki mzee na mke wake. Wakasema se, wameomba watulipe. Hebu tuanze kidogo. Wakachukua wote mawe. Wakaenda nje, wakaanza kuvunja madirisha haya, vioo. Vunja, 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 vunja. Wakaingia ndani, chukua vyombo, pasua. Chukua TV, vunja, weka chini. Alipokuja kijana anamwambia tuko tunalipa. Hebu simama hapa. Akamchukua mama yake na alivyokuwa mzito. Hebu kaa. Akampandisha mama yake hapa. Akafunga lishuka. Hebu kaa naye huyo mgongoni mpaka kesho asubuhi.
Kijana alitoa machozi. Unaweza kumwambia mama yako mgongoni wewe? Alikaa naye mgongoni masaa haya. Kijana akatoa machozi, akamwambia nasubiri na mimi unibebe. Yaani hivi ukimaliza mke wangu kumbeba mpaka kesho, na mimi nasubiri unibebe. Tunaanza kulipa. Hujazaa. Wewe subiri Mungu akupe neema uje upate katoto ndio ujue mziki umekaaje. Ulali. Unalala wewe. Unataka kusinzia kabisa, unataka kusinzia, ule muda wa kusinzia wewe sasa. Ndio kenyewe kanasema baba nimeamka. Wewe umeenda kazini asubuhi, kenyewe ndo kanalala. Umeshachoka kweli, acha nilale sasa na mimi, ndo kanaamka sasa. Kanakuonesha vitu. Utalala wewe. Ndio useme eti nilipe, nilipe. Hii dunia na mambo hii. Mola asema, watu wa Mungu hatuna cha kuwalipa wazazi wetu. Tuwapende tu, tuwaoneshe upendo, tuwajali, maana hawa pia Mungu amewapa kibali cha kulaani. Amesema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nini? Nyingi. Hiyo ni Kutoka 20. Anasema zile amri kuu, waheshimu baba yako na mama yako, Kutoka 20 ile ukishuka pale utapata hiyo picha, ili siku zako zipate kuwa nyingi. Na maana watu hao wanaweza kulaani. Tusomee Mwanzo bosi. Kitabu cha Mwanzo 49. Hii uandike tu, hii uandike, utasomea Mwanzo 9. Ila andika Mwanzo 49 1 hadi 28. Hapo ni Yakobo alipoamua kuwabariki watoto wake watakavyokuwa, na ndivyo alivyokuja kuwa. Alikuwa anambariki huyu, anamwambia wewe ulifanya 1 2 3 kutokana na makosa yako, kuanzia leo ukuu na kunyang'anya ukuu wako ninakupa wewe, mdogo wako ndiye atakayekuwa mkuu kwa nafasi yako. Hapo ukisoma utapata picha halisi. Tusomee Mwanzo 9 bosi. Mwanzo 9 mstari wa 23 hadi 24. Neno la Mungu linasemaje?
Mwanzo 9 mstari wa 23, neno la Mungu inasema, Shemu na Yafeti wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili,
Amen. Shemu na Yafeti wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume,
wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao,
wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, na wala hawakuona uchi wa baba yao.
na nyuso zao zikielekea nyuma, na wala hawakuona uchi wa baba yao.
Baba akasemaje alipoamka usingizini?
Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Yes. Yes. Akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Inatosha bosi. Bwana asifiwe. Mtoto amefika sehemu akamwona baba yake amelewa. Kweli mzee wako inawezekana ni mlevi. Kweli inawezekana mama yako ni mlevi. Akamwona amelewa mpaka kiwango cha kuvua nguo akabaki uchi. Alichokifanya, akaenda kutangaza, baba yenu kule yuko uchi, amekunywa mpaka. Watu wa Mungu, tujifunze sana kustiri, tujifunze sana kuwapa heshima wazazi, maana mzazi wako anapozalilika unazalilika wewe, sio. Hivi watu mnaelewa hichi ninachokisema? Mola asema, yaani mimi ninapochukua hatua ya kumtangaza mama yangu vibaya, ina maana mama yangu namchafua, najichafua mimi kwanza. Natamani sana Mungu anisaidie upokee ujumbe huu ukusaidie katika maisha yako. Mama yako mzazi hauna muda wa kustiri utupu wake, hauna muda wa kustiri uchi wake. Hawa vijana waliposikia taarifa hizi wakasema hapana, hatutakiwi kuona utupu wa nani? Hatutakiwi, hatutakiwi. Kwa wakachukua lishuka wakaweka huku na huku, wanaenda wanapiga mahesabu, mzee atakuwa maeneo gani? Yuko sehemu fulani. Kwa wanapiga mahesabu, wanatembea hivi, wanaenda. Unaweza ukasema kwamba haiwezekani, lakini inawezekana. Bwana asifiwe. Wakaenda wakamfunika mzee wao, wakaondoka. Wale waliomfunika mzee, Mungu aliwabariki. Wale ambao walitangaza utupu wa mzee wao, ni mmoja tu alipigwa laana na Mungu akaweka tiki. Oligwa nkoi. Hii hatari. Nimalizie kwa chanzo hiki maana muda unaenda sana. Tukipata nafasi wakati mwingine tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Chanzo namba ngapi tunaenda?
Namba 4 ni mtu yeyote uliye naye mahusiano ya kingono. Mahusiano ya kingono. Mtu yeyote uliye naye mahusiano ya kingono. Narudia tena, mtu yeyote uliye naye mahusiano ya kingono. Haijalishi ni mke wako, haijalishi ni awala, ni mchepuko, haijalishi ni nani, yani kama tu na mawasiliano na yeye ya kingono, huyu mtu ni hatari sana kwako. Weka mkono juu kama tuko pamoja. Bwana asifiwe. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Tusome kwanza kabla sijaenda kwenye kufafanua. Tusome baadhi ya mistari. Wakorinto ya kwanza mlango wa 6 16 hadi 18. Wakorinto ya kwanza mlango wa 6 16 hadi 18. Na Mungu anasemaje?
Wakorinto ya kwanza sura ya 6 mstari wa 16 hadi 18 la Mungu inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Hadi 18.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Anasema hapo ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Endelea mtu wa Mungu.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. 18 anasemaje?
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Kila dhambi atendao mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Ukisoma ile Mwanzo 2:24 utaandika, inazungumza ya kwamba Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke, nao akawafanya kuwa mwili mmoja. Tunafanyika kuwa mwili mmoja na mtu pale unapofanya kitendo cha ndoa pamoja na yeye. Hivi naeleweka ninachokisema watu wa Mungu? Yaani unapofanya tendo la ndoa na mtu yeyote, au mwanamke au mwanaume, unajiunganisha na huyo mtu, mnakuwa kitu kimoja na yeye. Mola huwa nikifika hapa napataga kanguvu kakukimbia zinaa. Huwa napataga kanguvu kwamba nijiunganishe na huyu tena, tunakuwa mwili mmoja tena, nijiunganishe na huyu tena, tena mwili mmoja tena, nijiunganishe tena na huyu tena, tena mwili mmoja tena, nijiunganishe na huyu tena, tena mwili mmoja. Huko tunakoelekea nitasalimika kweli? Simesema kwamba afunganishwa na kahaba, si ndio? Hao watu wamekuwa nini? Kwa sababu imeandikwa kwenye Mwanzo ya kwamba mtu ataachana baba yake na mama yake, naye ataambatana nani? Na mke wake, nao watakuwa mwili. Kwa hiyo niwe mwili mmoja na huyu, mwili mmoja na yule, mwili mmoja na yule, mwili mmoja na yule, mwili mmoja na yule. Hapo pamekaa kaaje? Nimekaa wiki tatu nikifundisha habari za miungu hapa Morning Glory. Nilimaliza jana somo hili. Nafikiri ungenielewa sana. Wazazi wetu zamani kabla kijana hajaoa walitaka wajiridhishe na koo yake kwanza. Ametoka katika ukoo gani? Wale ambao walikuwa miaka ya nyuma wanaweza kanielewa ninachokisema. Unataka kuoa binti wa wapi? Kutoka wapi? Wanajiridhisha kwamba hawa watu wasije wakatuletea magonjwa, wasije wakatuletea vitu vya kurithi, malaana mbalimbali vikaingia kwenye familia yetu, kwa sababu unapochukua hatua ya kumwoa mwanamke au kuolewa na mwanaume, umetengeneza mazingira kuwa naye mwili mmoja. Kwa hiyo kama kuna laana ambazo ulizonazo wewe mwanaume na kuna laana alizonazo mwanamke, mnazikusanya, kwa mnazichangia hapo. Ni ngumu kunielewa mpaka niingie kwenye somo kabisa, ni ngumu. Sasa vikishakutana hivi vitu viwili vikakatana, ina maana hivi, mfano namuoa binti ambaye au kijana ambaye kwao wameshakataa, wazazi wake au wazee wake walishaga semaga ya kwamba kwetu binti hataolewa akafunga ndoa. Kisha una force, anaweza akavuka huyu, watoto atakao wazaa, yale mazingira anaweza akawakuta. Hello. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia hivi, inasema hivi, mwenye dhambi afanye dhambi sana. Fanya. Lakini unapofanya dhambi, kaa ukijua ya kwamba kuna mziki unanisubiri, nijipange kuubeba. Haijalishi unatembelea range, Haijalishi umemiliki mijengo ya maana. Iko siku hiyo mijengo haitakuwa ya kwako. Mola asema. Kuna watu wameishi Geita miaka mingi, hata mzee wangu Mlela nafikiri anaweza kuwa shahidi. Kuna watu maeneo yamebaki tu yanaitwa majina yao, ila yale maeneo sio ya kwao tena. Kama umekaa Geita miaka mingi unaweza ukanikubalia hili jambo kwamba kuna maeneo tunayaita kwa fulani, lakini alikuwepo fulani pale, leo hayupo tena. Hata kama leo tunamiliki magari, tunamiliki vitu vizito, tunaweza kesho tukavikosa. Tunataka hizi baraka anazotupa Mungu watoto wetu wa enjoy. Hiyo ndiyo baraka. Baba, nimemkuta baba amepambana, nimebarikiwa na hiki. Hiki nilicho nacho ni baba alinipa. Unajiunganisha na watu, unafungua mwili wako, unajikabidhi kwa mtu, mtu anatembea na wewe. Bwana asifiwe. Kuna masharti mengine unaambiwa hivi, kwa wiki hakikisha kwamba umetembea na mabinti wanne au watano hivi. Kwa kila binti unayetembea naye unamuunganisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani unachukua baraka zake, unaziunganisha kule pia. Ukitembea na huyu unaunganisha kule pia. Ukitembea na huyu unaunganisha kule. Mtu anakuwa na maisha magumu, huyu mara ugonjwa, huyu mara haiko vizuri, huyu mara hakuna ndoa, huyu hakuna nini. Kwa hiyo unapokuwa unaruhusu mwili wako kwa watu, jipange kuishi haya maisha. Jipange kukutana na laana. Paulo akasema bora ukakaa bila hata kuoa basi, kama utawezekana ujibane. Ila ukishindwa, tafuta mume wako mmoja, tafuta mke wako mmoja, atakufaa. Alafu tulie, mkae mtengeneze maisha yenu kwa pamoja. Sio kutembea tembea na wanawake, sio kutembea tembea na wanaume. Unajiingiza kwenye mazingira ambayo hutaweza kujikwamua. Vijana, mnisikie. Wewe utaona iPhone. Unajua mtu akikuletea iPhone sijui ngapi, sijui 14, sijui ngapi, unaona kama nimefika, nitakupa yote, mpe yote. Ichape, mwacha ichape ndio, lakini utachapa wewe. Unakoelekea siko salama. Watu wa Mungu, tunatamani kuona baraka za Mungu katika kanisa. Sisi tunapaswa kubarikiwa na Mungu, sisi ni haki yetu, lakini tunajivuruga wenyewe. Huwezi kwenda kutembea na mume wa mtu halafu mke wake akakuacha salama. Atakachoongea mke wake, kumbuka ninyi mko kwa mwili mmoja, atakachoongea mke wake kitakupata tu. Tumejiunganisha hapo, unafikiri utakaa salama? Atakachoongea mume wake lazima kitakupata tu, utake usitake. Kitakutesa, kitakuumiza. Wakati mwingine tunalilia kupata baraka nyingi, unaweza ukazipata pesa ukashindwa kuzitumia, ukazitumia kwa matatizo sana, mateso sana. Mungu hajatuumba sisi kuishi mazingira mabaya. Mungu hajatuumba sisi kuishi mateso hata siku moja. Ndio tuna pesa, lakini miili yetu inapata shida usiku na mchana. Hata kama utakutana na madaktari bingwa kiasi gani, daktari bingwa ni Yesu. Tengeneza mazingira mazuri. Yesu anaponya na kuambia. Hata sasa naweza nikakuonesha mfano hapa, niite mtu mmoja kisukari nimuombe, nimwambie akapime na Jumapili akatoka mzima. Yesu uliye naye anatenda mambo makubwa. Tunamwamini, tunajua alivyo. Tunajivuruga wenyewe, tunaishi mazingira magumu, maisha magumu, tunajiungamanisha na watu. Chipsi. Chipsi inakufanya unafungua mwili wako, unampa mtu chipsi. Una akili kweli wewe? Chips. Lift tu. Hii gari yako ya kwangu. Na hii sofa ya kwangu hii. Nimepata. Umepatikana. Hapo bado hujapata, umepatikana. Watu wa Mungu, tujifunze neno la Mungu. Tuwe wasomi wa neno la Mungu. Tupate kujua namna gani tunataka kutembea katika dunia hii. Imejaa mitego ya namna nyingi. Haya maeneo na kuhakikishia ni maeneo magumu sana, mabaya. Yatatuharibu. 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 Kutembea au kutongoza wanawake wengi sio ustaa.
Ustaa ni kuwa na mwanamke mmoja unaishi naye kwa amani, kwa upendo. Full stop. Alafu jivunie mke wako. Mola asema, jivunie mke wako, huyo ndio uliyepewa na Bwana. Huo ndio ustaa. Tunamwona mwanaume kabisa aliye na uwezo wa kukaa na mwanamke mmoja akajizuia akampa heshima mke wake. Tunasema huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Ana uwezo wa kusimama na kusema mimi kwa ajili ya mume wangu siwezi kufanya moja mbili. Wabeja semeji. Hamjagusa wengine. Haleluya! Mungu atubariki. Nafikiri nikiishia hapo leo. Siku nyingine Mungu akitupa nafasi tutaendelea. Mpe Bwana makofi mengi. Asante kiongozi wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe sifa na utukufu Bwana wetu Yesu Kristo.